Hapa ni baadhi ya wajumbe wa kamati za kudumu za bunge za miundombinu na PIC wakisafiri kwa usafiri wa treni kutoka Dodoma kuelekea jijini Dar es Salaam kwa lengo la kukagua maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa. Licha ya kuridhishwa na kasi ya ujenzi, mwenyekiti kamati ya miundombinu akatoa maelekezo kadhaa kwa serikali na TRC.
Tunajua DRC Congo miundombinu ya kwake haiko vizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali waendelee na jitihada ambazo walizonazo kuhakikisha upande wa pili wa nchi ya DRC Congo wanashirikiana na DRC Congo kujenga miundombinu ya reli ya kutoka Lubumbashi kuja Kalemie, kuhakikisha wanatengeneza mazingira kwenye Kongo ya Mashariki eneo la Bukavu, Uvira, kuhakikisha nako kule miundombinu inakuwa mizuri ambayo itasaidia nchi yetu kujenga mazingira ya kupata mzigo kutoka nchi ya DRC Congo.
Kwa hiyo lazima sisi Watanzania kwa pamoja, na hasa wale ambao tunaishi ambako mradi huu unapita katika maeneo yetu, lazima tuwe walinzi namba moja kulinda miundombinu hii.
Mwenyekiti kwenye safari hii iliyotumia treni ya zamani ikipita kwenye njia ya reli ya kisasa ni mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa aliyetoa kauli ya matumaini.
Kuanzia sasa hapa Morogoro mpaka Dar es Salaam, na mtaona hata mwendo utaenda kule, tuko tunaenda kwenye average ya kilomita kuanzia 50 tunaenda mpaka 70 na wakati mwingine 80, lakini kutaweza kwenda mpaka zaidi hata ya 100 kwa sababu ujenzi umeshaisha. Kuna sehemu mbili tu pekee ambazo zimebakia.
Joyce Mwakalinga, Azam News, Dar es Salaam.